Gani? PCEA, Full Gospel, Happy Church, Redeemed, Jehovah Witness, Kaforonokia, Kashakahola.
Hizo zote wataja za nini?
Sasa sinataja uchague moja kama yako ni gani?
Wewe sikia, mimi Mkristo na wacha mambo mengine.
Wewe Mkristo eh?
Mimi Mkristo.
Asante sana. Leo somo langu lilikuwa nikizungumzia hapa, nasema ni marufuku ama ni hatia kubwa kudai ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu au Mungu amezaa.
Nani amesema Yesu amezaa? Mungu amezaa?
So nyinyi mnasema Mungu ana mtoto wa Kristo?
Sisi ni nani? Wakristo wanasema hivyo?
Eh.
Ni sisi tunasema kweli?
Eh?
Ni sisi tunasema kweli?
Sasa wewe kumbe Yesu si mwana wa Mungu, si kweli?
Kuna kitu watu hawajaelewa.
Eh? Ndiyo.
Unajua you can't understand the Bible when unaisoma na madharau. Huwezi elewa Biblia kama unaisoma na madharau by the way.
Hakuna aliyesoma na madharau Biblia.
Wapo, wapo.
Oh, wapo.
Eh.
Lakini mimi sisomi. Sasa wale wapo ni tofauti na mimi. Mimi sisomi na madharau.
Wewe kweli ukiapa usomi na madharau.
Eh. Biblia naiheshimu kwa maana kuna maneno ya Mungu pale ndani.
Eh.
Yale yasiyokuwa ya Mungu kidogo utasoma pengine na kejeli. Kwa maana kuna mambo mengine hapo sio ya Mungu, kuna ya Mungu na kuna mengine.
Eh. Unaiheshimu Biblia wewe?
Sasa zinaiheshimu.
Unaiheshimu Biblia
Eh.
vile unaiheshimu Quran?
Sasa hapo hapana kidogo. Unasemaje?
Sasa uheshimu Biblia, alafu unasema utaisoma uelewe.
Anaheshimu. Sasa wewe swali lako lipi?
Swali langu ni sina swali kwanza, acha nikwambie direct to the point is that you Muslims will never understand the Bible.
Yani kifupi, hebu nikuulize.
Ah.
Vile unavyomheshimu DO ama DC ndivyo utakavyomheshimu rais?
Ah. Wote ni binadamu, hatuwezi walinganisha na maumbile.
Ndiyo, lakini cheo chao, wacha tuchukulie cheo.
Ah.
Kwa mfano, DO ama chief unaweza kumuona wakati wowote, si kweli?
Ah. Ndivyo?
Lakini rais unaweza kumuona?
Hapana.
Sasa ndio kwa maana huwezi kuheshimu, hawezi kuweka wote sawa.
Ah.
Rais ana cheo chake na pia vile vile DO ama DC ana cheo chake.
Ah. Ah. Ndivyo. So umesema ati Yesu mwana wa Mungu, sisi tunamuita hivyo.
Wenyewe mnamuita Yesu mwana wa Mungu?
Eh?
Nyinyi mnamuita mwana wa Mungu?
Wewe mwanake nani?
Nani? Mpe huyo.
Wewe mwanake.
Mwanake
Acha nikuulize, acha nikuulize kwanza, ngoja.
simeuliza.
Wewe mwanake nani kwanza?
Mimi mwanangu.
Wewe mwanake nani?
Mimi mwana wa baba yangu na mama yangu.
Baba yako na mama yako. Hivi najua kuna kitu hamuelewi. Yesu ni mwili tu umeletwa duniani, lakini una uungu ndani yake.
Ehe. Okay.
Ni mwili na ambao una uungu ndani yake.
Nipashe habari zaidi, ehe.
Unaona sasa, like you'll never understand kama ushaanza, kuna kale kama dharau uko nako ndani yako.
Asina
Nishakaona kwa umbali.
ni kama ningekuwa, hebu sikiza.
Eh.
Ningekuwa na madharau singekusikiza.
Sikiliza kwanza, if you assume that you know better, there is no way you're going to understand other people. First thing, you need to be humble. You need to be poor in heart, poor in heart.
Sasa mimi
When I say poor in heart means that you just have to be humble. And that is the thing you always find.
hebu subiri. I understand you very well.
Eh? Yeah.
Sasa nakuuliza hivi.
Yeah.
Wewe umeniambia kwamba mimi namjua, wewe unamjua Yesu kama mwana wa nani?
Mimi namjua Yesu tu kama Mwokozi, yani kama njia fulani hivi, unaona?
Njia fulani.
Yeah.
Oh, si ana uungu ndani yake.
Nimesema huu ni mwili umepewa uungu ndani yake, like it's something that has been given a privilege to do this. You, like you're being sent. Wewe nikikutuma.
Very good. Kwa hivyo Yesu ametumwa.
Yesu ametumwa ndivyo, mimi sijakataa.
Ala, na anayetumwa anaitwaje?
Eh?
Anayetumwa anaitwa nani?
Anaitumwa. Anaitumwa ni mtume.
Oh, kumbe Yesu ni nani?
Yesu ni mtume.
Ametumwa na nani?
Ametumwa na Maulana.
Maulana. Kwa hivyo ni mtume wa nani?
Ni mtume wa Mungu.
Kwa hivyo hana uungu ndani ya nani?
Ana uungu ndani yake bro.
Ana uungu ndani?
Ana uungu ndani yake.
Hebu mpatie wewe msomaji kidogo. Ati ana uungu ndani yake. Kwa hivyo mimi nakushangaa leo umenipa habari ambazo kwamba mimi nilikuwa sina habari hizo. Ya kwamba Yesu ana uungu ndani yake, si ni kweli? Asante, hebu mpe kidogo. Ikiwa Yesu ana uungu ndani yake, Yesu ana uungu ndani yake, mambo ya uungu anajua, si ni kweli?
Ah. Ah. Okay, I'll make it clear to you. Like umesema unaitwa nani?
Naitwa Abubakar.
Abubakar.
Naam.
So Abubakar, wewe ni Abubakar. So Abubakar ni ule mtu yuko ndani yako, sio wewe.
Kwa nini kuna mtu ndani yangu mwingine?
Ya, kuna mtu ndani yako ambaye si wewe.
Ina lillahi.
Ila laha.
Kwa hivyo mimi kuna mtu ndani yangu ambaye kwamba anaitwa Abubakar.
Sikiliza kwanza, sikiliza kwanza nikueleze.
Nieleze.
Acha kuparamia maneno.
Haya.
Wewe ni Abubakar. The same way nitaita hii ni simu, sivyo? Si hii ni simu kwa jina unaijua ni simu, sio?
So wewe ni Abubakar, just to identify you, like nikikuona nikujue kama Abubakar, nisikuite jina nyingine. Lakini ndani yako kuna yule mtu ambaye yani watu hawamjui. Sio ukasirika?
Eh?
Si wewe ukasirika sometimes?
Kwa nini sikasirike? Si mimi binadamu?
Ndio hivyo sasa. Yule mtu ambaye ako ndani yako anakasirika, sio wewe. Kwani mkono wako umekasirika?
Hebu sasa, hebu nikuulize. Hebu msomaji, naomba tuwe pale chini kwenye meza hapo. Hebu patia ndugu yangu hapo atusomee kidogo. Mimi ndugu yangu nakushangaa. Hebu achana na Abubakar, kuna sijui kuna nani ndani yake, akikasirika si Abubakar anakasirika, ni yule aliyeko ndani yake. Sasa hebu ningependa kukuuliza, unaniambia Yesu ni mwili lakini ana uungu ndani yake. Sasa hebu tumuulize Yesu, je, ana sifa yote yeye kuwa Mungu ama ana uungu ndani yake? Hili ndio swali la muhimu. Hebu nipigie Timotheo wa kwanza 2:5. Timotheo 2:5.
Timotheo wa kwanza 2:5 inasema hivi mwalimu, Timotheo wa kwanza 2:5 inasema,
Ehe. Inasemaje baba?
niko hapo, inasema kwa sababu Mungu ni mmoja,
Hebu mpe kwanza. Kwa sababu Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Endelea, mpatie malize.
kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
Ehe. Nani?
mwanadamu Kristo Yesu.
Ehe. Mpe. Kwa sababu Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni wangapi?
Pardon?
Mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni wangapi?
Ni mmoja, mwanadamu Yesu.
Mwanadamu nani?
Yesu mwanadamu, sio Mungu.
Kumbe Yesu ni nani? Sio nani? Umeelewa? Umeelewa?
I understand.
Sasa umesema wewe Mkristo.
Ndivyo.
Kweli eh? Wewe Mkristo.
Ndivyo.
Nani aliyekuambia wewe Mkristo?
Nimezaliwa nikiwa Mkristo.
Wewe umezaliwa wewe ukiwa Mkristo, si ni kweli?
Yeah.
Asante sana. Kwa hivyo wewe umezaliwa tu ukapata ya kwamba Ukristo dini, si ni kweli?
Ndivyo.
Asante sana. Sasa mimi nakushangaa, hebu mpatie huyo. Tumsaidie kidogo, tuweze kumsaidia kwa maana wasiposaidiwa hawa ndugu zetu kuelewa kwao kunakuwa ni kugumu, lakini ndugu yetu naona kidogo ni msomi, anaweza akaelewa kidogo. Anaweza kafanyaje? Akaelewa. Msomaji, hebu nisomee kitabu hicho cha Biblia tuweze kuangalia inasemaje hapo katika 15 18 Wakorintho wa kwanza.
Naam, naam mwalimu. 15:18 wa Korintho ya kwanza inasema hivi: na hapo wao nao waliolala katika Kristo, waliolala katika Kristo wamepotea.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe. Mpe. Kitabu kinasema, anataka kuangalia vizuri. Inasema waliolala katika Kristo wamefanyaje? Mfungulie.
Endelea. Endelea kuongea, mimi nakusikiliza. Waliolala katika Kristo wamepotea. Ehe.
Na wewe dini gani?
Mkristo.
Umelala upande wa nani?
Nalala kama Mkristo.
Umefanyaje?
Mimi sijapotea. No, that's why I've been telling you people there is no you're going to understand the Bible. Ukisoma partial information, you're reading a partial information to convince me that nimepotea. Who does that? Let us continue.
Continue.
Wamesemaje? Waliolala katika Kristo wamepotea, sijakataa. Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Ndugu yangu keti chini, keti.
Hiyo bado unaona.
Wacha keti chini ndugu yangu hapo. Hajaona andiko hilo. Ndugu yangu tafadhali keti chini uone. Keti tu dakika moja.
No.
Keti. Afwan. Ndugu yangu keti tu ndugu yangu, usio na wasiwasi. Muislamu. Salamu alaykum. Muislamu eh? Mashaallah. Ustadh Hussein. Afwan. Salamu alaykum. Oh, ndugu yangu Muislamu eh? Oh, hebu Wakristo wangapi? Wakristo mkono juu. Waislamu mkono juu, Waislamu. Waislamu takbir. Hebu tushushe Wakristo wa kweli. Wakristo wa kweli wapo? Hawapo. Endelea ndugu yangu, alafu nikupe walimu kwa maana mimi mgeni tu.
So there is no way you're going to read a partial information from the Bible. Kiswahili kwa
Continue reading, continue reading. Uko unaendelea kusoma, endelea kusoma.
niliwaambia msiende shule. Sikiliza. Tasoma Kiswahili na tutaongea kwa Kizungu, yote ni yangu.
Hakuna tatizo.
Sikiliza.
Hata Waislamu pia Kiingereza wanakifahamu tu.
Sawa sawa. Ai. Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote, sivyo? Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Anakuuliza hivi, ikiwa wewe unamtumaini Kristo, wewe ni nani
Maskini kuliko watu wote.
kuliko? Asante sana. Sasa wewe kitu kimoja,
Still you misunderstanding it. Ni kama leo nikwambie, nikueleze kuna story kwa Bible, kwa Biblia inasema kwamba Yesu like he used to use parable, sio? So kama nikikwambia leo kuna huyu Msamaria mwema alimwokota mtu kwa barabara. Huyu Msamaria mwema ni nani?
Yupo huyo sasa. Msamaria mwema yupi?
Msamaria mwema amemwokota mtu barabarani. Asema Levite amekuja akapita.
Msamaria anaweza kuwa yoyote yule.
Akaja priest akapita.
Unajua,
Sikiliza. Hakuna siku binadamu atakuja kukua Msamaria mwema, hamna hata siku.
nasema hivi, Msamaria mwema ni sifa ya mtu ambaye kwamba ana wema ndani yake.
Aha. Eh. Eh.
Unaona Kiswahili, mimi nimezaliwa upande wa Kericho kule, lakini Kiswahili utanifundisha.
Eh. Kiswahili.
Msamaria mwema ni mtu ambaye kwamba amefanya wema, amepita pengine akampata maskini akamsaidia yule maskini, ataweza kusema kuna Msamaria mwema alipita hapa akanisaidia.
Eh. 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 Eh.
Hakumtaja jina, lakini kwa sifa yake yule mtu ambaye kwamba amemsaidia amemwita Msamaria mwema.
Eh. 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 You got the information, lakini information yenye uko nayo pia it's baseless.
Sasa nakuuliza hivi, wewe kwanza kabisa mimi nimekuuliza kwanza swala la Yesu kuwa mwana wa Mungu tumelipiga tumeteka kando, ukakuja katika uungu wa Yesu ama Yesu ana uungu ndani yake tukaliweka kando, tuko katika Ukristo sasa hivi.
Eh. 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 Eh.
Sasa hebu twende kabla sijapenda kipaza sauti, wapi Yesu alikuwa Mkristo?
Eh. Wapi Yesu alikuwa Mkristo? Najua hapo utasema leta andiko.
Ulikuwa unataka ulete nini?
That's what people talk about. Leta andiko, Yesu alikuwa Mkristo. Sasa sikiliza.
Basi ngoja kidogo, ngoja basi usilete andiko.
Nasikia mnaanza kusema haya, Yesu alienda sinagogi. Na niuliza haya, sinagogi maana yake nini? Nikwambie ni msikiti, sivyo?
Sasa kumbe unajua tu unafanya stizagi. Kumbe unajua tu.
I don't wonder about you people. Lakini acha nikueleze kitu moja.
Ndio.
Yesu kuwa Mkristo, yani sijui kama mnaelewa, like sio lazima kuvaa kanzu. Yesu si haimaanishi kuwa Yesu kuvaa kanzu kwenda sinagogi hakuwa Mkristo. Nyinyi wote mnaamini hapa, sio? Mnaamini kuwa ati Yesu alikuwa Mkristo sababu alivaa kanzu na akaenda sinagogi, si ndivyo?
Hebu subiri, subiri, subiri. Mimi sijakuuliza Yesu alivaa nini, Yesu alikunywa nini.
Eh. That's what
Sasa Yesu alikula nini? Hebu subiri. Swali langu rahisi, wapi Yesu, wewe si Mkristo? Wapi Yesu alikuwa kama wewe Mkristo?
Alikuwa kama mimi. Ati ni wapi Yesu alienda kanisani?
Sijakuuliza tena kanisani. Hiyo swali unaulizwa nje huko. Mimi nakuuliza mimi nisikize.
Eh.
Unajua hapa siku hizi hapa Isili kuna walimu ni wengi tu.
Eh.
Mimi nimekuuliza hivi, wapi Yesu alikuwa Mkristo kama wewe?
Eh. Israeli. Israeli.
Israeli.
Eh. Eh.
Acha nikupe mwalimu kidogo. Mile.
Ngoja kwanza kabla uondoke.
Acha, kuna mwalimu wangu hapa pia.
Nataka nikusaidie na kitu moja tu kabla uondoke hapa.
Utanisaidia nikiwa nimeketi, Ustadh Anwari.
Nataka nikusaidie kabla uondoke, tafadhali mrudishie mic.
Hajaondoka. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hajaondoka, lakini ni kama rafiki yangu una uswahili mwingi sana, inaonekana ulikaa uswahilini. Ana uswahili mwingi sana. Kwani nyumbani ni wapi?
Nyumbani Kakamega huko Vihiga huko Western.
Kakamega, Vihiga.
Western ya.
Na uswahili ulitoa wapi?
Hata sijui ni kuongea tu.
Oh, ni kuongea tu.
Eh.
Rafiki yangu hapa tubishani tunatafuta ukweli, ndio maana hatujakosa kazi kuweka hizi vyombo na watu kujumuika ili wafanye mzaha.
Eh. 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 Ndivyo.
Hatuja kuja hapa kwa mzaha tu, tumefika hapa kufundishana, na ili ujue kuwa tunafundishana, juu ya meza kuna vitabu chache ama mingi
Ndivyo. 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 Ya, kuna vitabu kadhaa. Kadhaa, hizi ni kidogo.
eh?
Hizi ni kidogo.
Au ulikuwa unataka nyingi zaidi ya hiyo?
Eh.
Ulikuwa unataka gani tuongeze?
Naona kuna Biblia,
Ehe.
kuna Quran.
Kuna Biblia version kama nne. Kuna Imprimatur, kuna African Bible, kuna Biblia ya East Africa ya 1952 na kuna Biblia hii ya 2024.
Yeah. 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 Yeah.
Mnaelewa vizuri eh? Na 2025 wakileta pia tutaleta.
Ndivyo. Haina shida.
Unanisikiza vizuri?
Ndivyo.
So tumeweka version zote za Biblia na tumeweka Qur'ani tafsiri zote ya Kiswahili, tafsiri ya East Africa tumeweka ambayo ni Farsi na hii ingine ya Unguja ambayo inaitwa Barwani.
Yes. Yeah. Ndivyo. Ndio.
Umeelewa eh?
Yes.
So kuonyesha hizo vitabu vimewekwa juu ya meza ili tu mtu asidanganyane, aseme ukweli.
Ndivyo.
Sawa eh?
Yes.
Wewe si ni Mkristo na mimi ni nani?
Ndivyo. Wewe Muislamu.
Na Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja tu.
Na njia ya kufika kwa Mungu ni ngapi?
Ni moja.
Ni moja. Kwa kuwa Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Na njia ya kufika kwake ni ngapi?
Ni moja.
Kwa hivyo kati ya mimi na wewe kuna moja hayuko katika njia iliyo sawa.
Yeah.
Umeelewa eh?
Aha.
Kati ya mimi na wewe, wewe si ni Mkristo na mimi si ni Muislamu.
Ndivyo. Ndivyo.
Kati ya Uislamu na Ukristo kuna dini moja haifiki kwa Mungu.
Yeah. Mbona unawasahau wengine?
Hata wengine hawajafika, wewe ndio umefika Mkristo na mimi Muislamu.
Aha. Ndivyo.
Wengine wakifika pia tutaongeza, kwa sababu wanaozungumza ni Waislamu na Wakristo.
Yeah. Ndivyo.
Wakikuja wengine, kina nani wengine tumewasahau?
Muone kama mnakosea.
Kama nani?
Mnaongelea Mkristo, mnaongelea Muislamu, mnaacha Mhindu, mnaacha Mbuddhism, mnaacha wanamuita nani Shinto.
Sasa unajua mahali wako?
Yeah?
Unawajua mahali wako?
Kuna wale wako Kenya, they are Hindus here in Kenya.
Siwalete wewe, kuja nao.
Hiyo mimi nakupea mtihani, kesho niletee mmoja.
Shuleni umesoma shule?
Yeah.
Kuna religious studies, ni kweli?
Shule yenye mimi nimeenda we were dominated like it was a
Sawa, kuna religious studies ziko ngapi?
ziko tatu.
Gani gani?
Mbili tu.
Eh?
There are those that were three, like kulikuwa na Hindu.
Hakuna Hindu katika syllabus ya Kenya, hakuna Hindu. Syllabus ya Kenya ni CRE na IRE. CRE, Christian Religious Education, na IRE, Islamic Religious Education. Maana yake dominance ya Kenya ni Uislamu na Ukristo. Umeelewa vizuri? Ndio wengi. Hao wengine ni minority.
Ndivyo.
Sijui kama unanipata. Na dunia mzima dini ambazo zinaongoza ni Uislamu na Ukristo.
Ndivyo.
Uislamu uko bilioni 2 na Ukristo uko bilioni 2, ingawa kuna Wakristo wachache 2 point something na sisi pia ni 2 point something.
Ndivyo. Ndivyo. Ndivyo.
Umeelewa vizuri eh?
Ndivyo.
So hizi dini mbili ndio njia mbili kubwa, two highway hizo, Uislamu na Ukristo.
Yeah. Ndivyo.
So tukaweka vitabu juu ya meza tuangalie ni gani nafika kwa Mungu na ni gani napotelea hapa katikati.
Sawa.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Ndio maana unaulizwa maswali, unaambiwa toa ushahidi, toa andiko. Ukiambiwa toa andiko, sio unakandamizwa, unaambiwa hebu thibitisha kwa haya unayoyasema ni kweli. Umenipata eh?
Aha.
Wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu.
Aha.
Mimi namwamini Yesu na wewe unamwamini Yesu.
Wewe unamwamini Yesu, unajua unamwamini kama mtume.
Mimi sijauliza tunamwamini kama nani, hata kama bado hatujafika, hata sijakwambia kama unamwamini kama nani. Hii kama itakuja. Kwanza tunaanza, je, tunaamini Yesu? Sawa eh? Kuna wale hawaamini Yesu na wanaishi hii dunia tu, hawaamini Yesu wala hawataki Yesu wala jina la Yesu hawamjui. Lakini wewe unamwamini Yesu, si ni kweli? Na mimi namwamini nani?
Namwamini. Wewe unamwamini Yesu pia?
Namwamini Yesu kuwa ni mtume wa Mungu. Umeelewa vizuri eh? Namwamini na namkubali na ni katika ulil azmi min rusul. Sikiliza Qur'ani sura ya 5 aya 84 kama sijakosea, mpe huyo asome usikilize hapo.
5:84 nasema, na wakilaumiwa
Ehe, 236,
236
soma hiyo
236 inasema, mwalimu wangu, semeni nyinyi Waislamu,
inasemaje? Sikiliza, semeni nyinyi Waislamu,
waambieni Mayahudi na Manasara,
mpe semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Manaswara, yani Wakristo, sawa eh? Haya, mpe, tunawaambia nini?
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Ehe, mpe ya kwanza, sisi Waislamu tunawaambia nyinyi kwa tunamwamini nani?
Yesu Kristo.
Ulikunywa chai jioni
Kwa hiyo asante.
eh?
Kidogo tu. Tumwamini Mwenyezi Mungu.
Oh, ya kwanza tunamwamini nani? Kwanza tunamwamini nani?
Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Isaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii.
Endelea. Asikiliza eh? Kwanza tunamwamini Mwenyezi Mungu, tunaamini yaliyoteremshwa kwetu ambayo ni Qur'ani na yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu, tunamwamini Ibrahimu na Isaka.
Yeah. Ndivyo. Ndivyo.
Tunamkumbuka Isaka? Isaka.
Isaac mimi najua alikuwa mtoto wa Ibrahim.
Ehe, na Ishmail.
Ishmael the same thing, alikuwa mtoto wa Ibrahim.
Unaona eh? Na Yaqubu, Jacob. Umeelewa vizuri eh?
Jacob alikuwa mtoto wa Isaac.
Na kizazi cha Yaqubu, Jacob.
Ambayo ilikuwa ni watoto 12 na kuna mmoja alikuwa anaitwa Yusufu.
Ndivyo. Ndivyo.
Umeelewa eh?
Ndivyo.
Tunaamini hicho kizazi, tunaamini pia Musa, tunaamini pia Isa.
Ndivyo.
Isa ni Yesu katika Uislamu.
Ndivyo.
Ukija Biblia ya Kiswahili anaitwa Yesu, ukija ya Kizungu anaitwa Jesus, ukija ndani ya Qur'an anaitwa Isa.
Ndivyo.
Na pia tunaamini manabii wengine waliopewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. So sisi Waislamu tunamwamini Yesu na yale aliyopewa, na wewe pia unamwamini Yesu bila shaka, sawa eh?
Ndivyo. Ndivyo.
Baadaye tutakuja kuingia tumwamini huyu Yesu kama nani, tutakuja huyu Yesu sasa. Ikija siku ya Ijumaa anahubiriwa msikitini, ni Muislamu. Waislamu wanahubiri kabisa, wanasoma Suratu Maryam, Suratu Imran na Suratu Tahrim, wanamtaja kabisa huyu Yesu ni Muislamu, sawa eh?
Ndivyo.
Nikipita karibu na kanisa nakuta Wakristo pia wanamtangaza, wanasema ni wao, si ni kweli?
Ndivyo.
Kwani Yesu alikuwa dini gani? Au kuna Yesu wawili?
I think yeah, hakuna Yesu wawili, lakini
Yesu ni ngapi?
Yesu ni mmoja.
Yuko upande huu ama upande huu?
Mwenye ako kwenyu ni Isa, mwenye ako kwetu ni Yesu.
Na Jesus ako upande gani?
Jesus is the same thing ni Yesu.
Isa pia ni the same thing Yesu.
Hakuna kitu kama there is no way gonna change my name later.
Nasema mbona au
Ama Isa ni Kiarabu. Yesu Isa ni Kiarabu ama?
nasema hivi, Isa ni Yesu na Yesu ni Jesus. Umeelewa?
Na Jesus tatu.
Majina ngapi hizo? Jesus ni lugha gani?
Jesus is in English.
Na Isa
Swahili. Kiarabu.
na Yesu?
I don't know Isa kwani simaandika kwa Kiswahili.
Isa ni Kiarabu na Yesu Kiswahili, sawa eh?
Yesu ni Kiswahili. Ndivyo, ndivyo.
Hizo ni lugha tu, ni majina ambayo Yesu anaitwa, sawa eh?
Jesus.
Jesus. Ukienda China jina ingine, ukienda kwa Kikuyu wanamuita Jesu, umeelewa eh?
Ndivyo.
Ukienda kwa wa Brazil wanamjua kwa jina nyingine.
Ndivyo.
Ndani ya Ukristo huyu mtu mmoja ana majina 15,000.
Asante.
Unaona ni ukora hiyo ama sio ukora?
Labda lakini let me tell you one thing.
Sasa turudi kwenye hoja. Huyu Yesu ni Muislamu au ni Mkristo? Kwani alifundisha imani gani?
Yesu ana dini.
Ati nini?
Yesu hakuwa na dini.
Na wewe uko na dini?
Sikiliza, sikiliza kwanza.
Ngoja. Aya, nakusikiliza, endelea.
Yesu hakuwa na dini.
Aha.
Yesu si ndio Kristo, sio? So mimi ni mfuasi wa Kristo. So that's why I'm called a Christian.
Wewe dini yako ni gani?
Dini yangu ni Kristo.
Eh?
I'm a Christian.
Na Yesu hana nini?
Yesu hakuwa na dini.
Huyu Kristo hana dini?
Yeah.
Hana.
Yeah.
Situulize Biblia.
Ndivyo.
Mpe huyo Timotheo wa kwanza 4:1. Mpe akusomee imprimanto hapo.
Inasema hivi mwalimu, basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Ehe. Roho anena waziwazi ya kwamba
nyakati za mwisho
nyakati za mwisho.
wengi watajitenga na imani.
Soma maelezo yao mashekhe hao wanasemaje?
Inasema fafanuzi, katika siku za mwisho
Ehe. Katika siku za mwisho watu wengi watamwasi huyu Yesu.
watu wengi watamwasi Kristo na dini yake, na dini yake, na dini yake.
Yesu ati nini? Ati nini? Mpe. Biblia inatueleza, nisikize.
Hawa
Biblia inatueleza nyakati za mwisho watu wengi watamwasi Yesu na nini?
na dini yake.
Hiyo dini yake inaitwaje?
Watamuasi Yesu na dini yake. So mbona mnajipea privilege? Why are you giving yourself?
Mimi sijipi, nasema nakupatia time. Nasema hivi, mimi sitaki kukujaji, sitaki kusema dini ya Yesu ni dini fulani.
Yes.
I'm giving you time uprove kwamba Bible imesema watu siku za mwisho watu wengi watamwasi Yesu na nini?
Yes. Na dini yake.
Na dini yake. Hiyo dini yake inaitwaje?
One minute.
Ukristo.
Eh? One minute, eh? Waislamu takbir. Wacha afanye research. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu Muslims.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir. Takbir. Haya chini, Wakristo wanaompenda Mungu mkono juu. Wakristo wanaompenda Mungu. Yule hapendi Mungu mkono chini. Lakini Mkristo anayempenda Mungu na anaamini Yesu ni mwokozi wa maisha yake. Haleluya, mkono juu.
Na watuambie dini ya Yesu.
Hebu Wakristo
Hawezi inua jua wanafikiri utawauliza dini ya Yesu.
wanatafuta dini ya Yesu eh?
Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu, Muslims. Haya chini, rafiki yangu, hebu njoo nisalamie, Mungu akubariki. Ingia ndani. Ingia ndani. Rafiki yangu unaitwa nani? Michael. Muislamu Mkristo? Karibu katika mkutano, njoo upewe kiti. Usisimame. Ukiwa Mkristo unasimama kwa sababu gani? Na wewe ni mgeni wa Waislamu, na Waislamu ni watu wazuri sana, wanakaribisha kila mtu. Kaa hapa Michael. Hebu Waislamu mkono juu. Haya chini. Kuna huyu rafiki yangu kwanza nimsalamie, njoo. Njoo rafiki yangu. Mungu akubariki. Salamu alaikum. Aya, rafiki yangu njoo na wewe. Njoo ndani kidogo. Unaitwa nani mzee wangu?
James.
Eh?
James.
Jenis. Dennis.
James.
Muislamu Mkristo? Mchungaji? Mfuasi? Uendi kanisa? Aya, njoo basi tukupe kiti. Mpatieni kiti mzee wetu. Atasimamaje mzee kama huyu? Wewe kijana umekaa. Kisha kesho aende atushtaki kwa kanisa, aseme Waislamu hawakunipa kiti. Haya, kaa hapa mzee wangu. Nakukaribisha tu, kaa kidogo, utaondoka tu, kaa hapa kidogo. Narudi kwako, utaondoka, kaa hapa. Dakika mbili, kisha Waislamu msonge nyuma kidogo. Msonge nyuma. Haya, kaa hapa. Nakuja kwako. Hebu Waislamu mkono juu niwajue tena. Haya. Wakristo mkono juu. Kuna huyu rafiki yangu driver, hebu njoo kidogo nisalamie. Salamu tu utarudi. Njoo tu. Unaitwa nani kwanza? Unaitwa nani?
Steve.
Steve. Hii dini ya Yesu inaitwaje?
Eh?
Dini ya Yesu.
Dini ya Yesu. Jesus.
Oh, dini ya Yesu inaitwa Jesus. Haki ya Mungu. Hiyo inaonyesha he is very innocent. He is very innocent. Anasema dini ya Yesu inaitwa Jesus. Haki ya Mungu hii. Wakristo yani hamna dini kabisa. Si mkuje kwa Waislamu basi mkope dini, mtaturudishia. Mkuje mkopeshe kidogo dini. Rafiki yangu, habari yako?
Vizuri.
Umepata jibu ama unatafuta?
Sasa natafuta.
Unatafuta? Aya, tulia hapo ukitafuta, mpe huyu Michael. Narudi kwako. Tafuta, mpe Biblia, tafuta hiyo jibu. Dini ya Yesu tafuta, gangana na hiyo Biblia yako mpaka upate. Rafiki yangu, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Michael.
Michael. Michael, wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Una swali ya kuuliza Waislamu au ungependa kujoin Islam?
Kwa maoni yangu, mimi kivyangu niliachanga kwenda kanisa.
Ati nini? Rudia, sija kusema.
Niliacha kwenda kanisa kwa sababu niko na reason zangu kivyangu.
Yaani uliacha kwenda kanisa.
Ndio.
Tangu lini uliacha kwenda kanisa?
Tangu nimalize high school.
Ulipomaliza high school uliachana na kanisa.
Ndio.
Okay, na sasa una mpango ya kurudi?
Nimeacha kanisa but sijaacha kuamini Mungu.
Hakuamini, unaamini, lakini una mpango wa kurudi kanisani?
Bado.
Hauna mpango, na usikuwe nayo.
Ndio. Siwezi rudi sasa.
Sababu ya kukufanya usiende kanisa ni nini? Tupate faida na sisi.
Vitu ambazo zinafanyika katika kanisa.
Kama gani?
Kanisa za siku hizi watu wanafanya biashara.
Ati nini?
Kanisa mingi watu wanafanya biashara, si
Kanisa mingi watu wanafanya biashara.
ndio?
Ehe, endelea. Hiyo ni sababu ya kwanza. Biashara kama gani?
Like seme katika dini ya Islamu wao like msikiti ni moja na hakuna mtu amefungua msikiti akataja jina ati kuna Full Gospel, Catholic nini hivyo.
Yes. Kwa Waislamu msikiti ni hii moja, lakini kule kuna majina mingi.
Msikiti ni moja. Ndio.
Kuna full gospel, kuna half gospel, kuna quarter gospel, kuna feast of God, kuna sijui helicopter of God ama helicopter of Christ.
Ndio. Ndio maana niliacha kwenda kanisa nisijichanganye.
Hiyo msikiti kwanza, acha tuulize Mungu anasemaje, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Sikiliza kuhusu msikiti 72:18 Qur'ani, soma hiyo kwanza, sikie kuhusu msikiti masajid. Soma hiyo
72 nasema mwalimu 18.
inasemaje?
Ningependa akaribie kwanza aone
Hebu angalia wewe, hebu mbalishane wewe, uendelee kufanya research, huyo aone andiko.
afanye research asiepe.
Fanya research, utafute dini ya Yesu.
Soma hiyo.
72:18 nasema,
Inasemaje?
na kwa hakika
Na kwa hakika bila shaka.
misikiti yote, misikiti yote, misikiti yote ya Mwenyezi Mungu.
Ati nini? Ehe. Mpe. Unaona eh? Kwa hakika misikiti yote, ile iko Kisumu, ile iko Nairobi, ile iko Nyeri, ile iko Kakamega, ile iko Bungoma, misikiti yote ni ya nani? Ni ya nani?
Ni ya Mungu.
Ni ya Mwenyezi Mungu. Sasa ukasema kule kanisani, kwanza umeona ni biashara kwa sababu kila mtu anafungua yake kama kiosk.
Ndio.
Zinafuatana kwa line.
Ndio.
Ukichoka na hii unaingia next, unakuta hii ingine ndo kabisa wholesale.
Ndio.
Haya, kitu nyingine imekufanya usiende kanisa ni gani? Hiyo ni ya kwanza. Umesema kanisa ni biashara. Ya pili,
Mapasta wengi kwa kanisa sio watu wa kuaminika.
ati mapasta wengi?
Kanisa.
Unamaanisha nini pasta? Wachungaji eh?
Ndio, unaweza kuta mtu tu ameamka siku ya leo akasema anafungua kanisa yake.
Ehe. Wachungaji wengi sio wa kuaminika.
Ndio.
Endelea. Kwa nini unasema hivyo?
Kwa kulingana tu na venye mimi nimeona tu kivyangu.
Vile wewe umeona.
Ndio.
Kwa wachungaji wengi sio wa kuaminika.
Ndio.
Ni kweli yako, hata Biblia ilisema wachungaji wasiaminiwe. Wewe ukienda kanisani, si yule pasta anaitwa mchungaji na wewe unaitwa kondoo, na ulikuwa unakubali kuitwa kondoo.
Ndio. Ndio.
Si wale Wakristo wanaenda kanisani wanaitwa kondoo, na kuna mchungaji na wanakubali kuitwa kondoo.
Naam. Ndio.
Kondoo si ni matusi? Sikiliza Mungu anasemaje, 56
56 kitabu ya Yeremia inasema, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
inasemaje? Mungu anasema watu wangu wamegeuzwa, wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao, wachungaji wao, wachungaji wao
Ati nini? Ati nini? Yaani mapasta wao
wamewapoteza.
mpe. Unaona hiyo maneno eh?
Naam.
Mungu anasema watu wangu wamegeuzwa, wamekuwa nani?
Kondoo
Wachungaji wao, yani wale mapasta wamefanyaje?
amepoteza.
Kumbe ukiona mchungaji unajua huyu anafanya kazi gani?
Amepoteza.
Eh. Kwa hivyo ulipogundua kwamba hao wanapoteza watu, ilikuwa inatakikana uchukue hatua. Hatua gani? Utoke huko uende msikitini. Na sisi tumekusubiri sana msikitini. Nini nakuchelewesha kuja msikitini? Eh?
Mimi kusema kweli, si ati natetea Islamic Kristo.
Eh? Naam. Naam.
Mimi kutoka kwa nilikuwa mdogo
Ongea kwa sauti. Tonge ulikuwa mdogo?
niliishije kuwa like, nilikuwa nataka kuwa Muislamu but nilikuwa kwa hiyo process ya kufikiria.
Ehe.
Yeah, ndo ni make the right decision.
Sasa ushamaliza kufikiria. Na ukisilimu ukawa Muislamu, hiyo ndio inaitwa the right decision. Kwa sababu Islam is the best option. Na ndio birthright yako. Kwa sababu kila anayezaliwa anazaliwa katika fitra ya kuwa Muislamu. Baba na mama ndio huo wanawaondoa. 30 30 Qur'ani, sikiliza hiyo. Imelingana na umbile la mwanadamu. Hiyo ndo your birthright. Kuna human right na kuna birthright.
Fitra, yani fitra.
Haki yako, haki ya kuzaliwa kwako ni Uislamu. Soma hiyo. Ndio maana ulipomaliza form 4 ukapata akili, ukaona hapa iko sawa, ukaacha kuenda kanisa na ukajua na mapema kabisa hapa hakuna business ya Mungu, ni biashara tu ya dunia tu peke yake, na ukajua hawa watu wanapoteza watu, na ukakaa mbali.
30.
Kilichobakia ilikuwa ni uchukue hatua uingie msikitini, nyumba ya Mwenyezi Mungu. Soma hiyo.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa,
Mungu anakuambia elekeza uso wako wewe katika dini iliyokuwa sawasawa,
ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
ndilo umbile ambayo Mwenyezi Mungu amewaumbia watu,
Yaani dini hii ya Kiislamu
yani dini hii ya Kiislamu.
inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Unaona dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la mwanadamu. Mpe malizia.
Acha nimalizie mwalimu hapo.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Hakuna mabadiliko katika viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndiyo dini iliyo haki.
Hiyo ndo dini iliyo haki, lakini
Lakini watu wengi hawajui.
ampe. Unaona hiyo ndo dini ya haki, lakini watu wengi wanafanyaje?
Aje.
Hawajui. Unasemaje? Uko tayari sasa? Kuingia katika Uislamu ni very simple. Unatamka maneno mawili. Ya kwanza ni kumpekesha Mwenyezi Mungu kuwa ni wa pekee na ni mmoja, na unakubali Muhammad ni mtume wa Mungu, na unakubali Yesu ni mtume wa Mungu, na unakubali manabii wa Mungu, na unakuwa Muislamu. Uko tayari? Wangapi wanamkaribisha katika Uislamu? Waislamu takbir. Haya, unasemaje rafiki yangu? Umeamua?
Nataka dakika 5 afikirie.
Oh, nikupe dakika 5 ufikirie. Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu. Waislamu Muslims. Haya chini. Wakristo wanampenda Mungu. Ah, kuna rafiki yangu huyo anampenda Mungu sana. Hebu njoo. Njoo, njoo, njoo. Njoo kidogo, ingia ndani kidogo. Njoo nikusalamie kidogo utarudi. Ah, usiwe na wasiwasi na pikipiki. Unaitwa nani rafiki yangu?
Mati.
Martin, hebu njoo Martin.
Naitwa Martin Shikuku.
Hebu Martin Shikuku mpatieni kiti. Shikuku. Mpeni kiti. Wewe narudi kwako, ngoja. Leta kiti, kusike Ken. Martin. Anaitwa Mato. Mato. Haya, Mato kaa hapa. Haya, Martin anasikilizanga kila siku yeye. Uzuri anasikiliza maneno ya Mungu na yuko mwepesi. Kitambo yule Michael anafikiria dakika 5. Mpe Martin. Martin unasemaje?
Kiaje?
Karibu katika Uislamu.
Shukuru.
Haya, sema ashhadu ndio unakuwa Muislamu hivyo. Uko tayari?
Tuko tayari.
Ati nini?
Tuko tayari.
Uko tayari?
Bado.
Bado? Unasubiri nini?
Sisubiri kitu.
Una swali ya kuuliza Waislamu?
Yaani na swali.
Uliza.
Saa zile mnavyosema Yesu si mtume wa Mungu.
Aya, unasemaje?
Saa zile mnasemaga Yesu sio mwana wa Mungu, mnakuwa mnamaanisha aje nyinyi?
Wakati mnasema Yesu si mwana wa Mungu mnamaanisha aje? Ndio nauliza. Tunamaanisha Mungu hana kazi ya kuzaa, ana kazi ya kuumba.
Sasa nyinyi ndio mnaelewanga vibaya. Yesu azai.
Si kusema Yesu, mimi mmeniuliza kuhusu Mungu.
Mungu azai.
Mungu hazai. Kwa hivyo Yesu hakuzaliwa na nani?
Alitumika.
Ametumika eh? Kwa hivyo hakuzaliwa na Mungu.
Hayakuzaliwa lakini ametoka kwa Mungu.
Oh, ametoka kwa Mungu. Oh, wewe umetoka wapi? Wewe umetoka wapi?
Ametoka kwa mamangu na babangu.
Oh, Yesu ametoka kwa Mungu.
Ametoka huko.
Kama vile wewe umetoka kwa baba yako na mama yako.
Yesu ametoka kwa Mungu.
Na wewe umetoka kwa nani?
Kwa babangu
na mama yako. Na Yesu ametoka kwa Mungu. Kwa hivyo Yesu amezaliwa na Mungu kama vile wewe umezaliwa na baba yako.
Si hivyo unavyoelewa.
Sasa Yesu ametoka kwa Mungu, ni kiumbe cha Mungu, si mtoto wa Mungu. Ni kiumbe aliyeumbwa na Mungu, kama vile wewe pia umetoka kwa Mungu ukaja hapa duniani ukazaliwa na baba na mama, si ni kweli? Aliyekuumba ni nani?
Mungu.
Hata Yesu ameumbwa na Mungu, si mtoto wa Mungu. Mungu hana kazi ya kuzaa watoto. Mungu anaumba, hakuzaa, anaumba, hana watoto, ana viumbe. Sote ni viumbe vya Mungu, si watoto wa Mungu. Umeelewa hilo?
Nimeelewa, lakini hapo
Hebu Sheikh Salim, tangazo yako moja, kisha mimi nirudi kwa Wakristo hapa nipambane na wao.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbona baridi? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajmain. Ama baad, mimi leo siongei, ila tangazo hili, kuna wakati kipindi cha nyuma, miezi miwili mitatu nyuma, nilisimama hapa Nikazungumza na Waislamu, lakini pengine huku hamkunielewa. Sasa hivi kuna kitu ambacho kimechapishwa kinaitwa Religious Bill 2024. 20, na nikasema iko siku mtatamani mihadhara kama hii ikosekane, na ndio mahali tunaelekea, kwa sababu wale wameona hiyo bili na kama kunao wanaweza kuitoa tuiangalie. Inasemekana hakuna kuhubiria mtu kumwambia eti anaenda motoni. Sasa tukikufurahisha na tukisema mwendi motoni na Qurani nasema muende motoni, ndio mtabadilisha, ama mkifika huko mtaenda na serikali yenu mwambie Mungu amuingie motoni. Inna lillahi. Yaani makafiri wanafanya kila njama tu ili kuzima nuru, ili kumpinga Mwenyezi Mungu. Ndio sasa hivi tunaona ulimwengu umebadilika. Leo kuna bili inaitwa ati haki za wanawake kuoana, wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Eti sasa hivi hata kwa pasipoti yako itakuwa haiandikwi sex. Maana sex maana yake either you are female or a male. But sasa itakuwa inaandikwa gender. Gender maana yake unajua gender. Maana yake sasa hivi kuna kitu kinaitwa LGBTQ. L for lesbians, G for gayism, B for bisexual, T for transgender. Yaani mtu unaweza kuwa mwanaume na kesho ukaamua kwa nani? Mwanamke. Bisexual unajua asubuhi mwanamke, jioni mwanaume. Inna lillahi. Ndio mahali tunaendelea. Kwa hivyo jamani, tunaomba wale ambaye wasomi kidogo na ule utaweza utudownloadie hii bill, imesha tayari chapishwa, inabaki kuwekwa signature. Inasemekana mtaregister religious organization na lazima uwe na degree.
Ile ni tangazo. Kisha hiyo religious bill nishakutumia kwa WhatsApp, soma 2024. Ingawa Mwenyezi Mungu dini yake ataitangaza tu, ataitangaza kwa namna yoyote, kwa sababu Allah anajua namna ya kufikisha dini yake. Rafiki yangu, wacha kukaa huko, silimu ndugu yangu, silimu tu.
Sasa lazima nijue ukweli uko wapi.
Ukweli ndio hii 626 Qur'ani, mpe msomaji. Sikiliza hiyo maneno 626 Qur'ani. Ukweli ni wapi? Anataka kujua ukweli, ukweli iko hapo. Soma hiyo.
Inasema mwalimu, huyu na huyu wanamchanganya huyu bwana.
Wewe Mswahili wa Kakamega, tulia.
Hoja imewahi.
Kwanza nimekuuliza swali, dini ya Yesu ni gani? Tafuta, wacha kumchokora chokora huyo rafiki yangu Michael. Michael aliachana na kanisa na ako karibu kuwa Muislamu. Shida yenu iko wapi? Mkimtaka Michael kujeni msikitini, atakuwa anasoma dini ya Mungu.
6126,
Soma hiyo.
6126.
Inasemaje?
Na hii dini ya Uislamu
Sikiliza rafiki yangu, wewe mtu wa pikipiki, na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
ndiyo njia ya Mola wako iliyo straight. Mpe. Unaona eh? Hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mungu wako iliyo nini?
Hiyo nyooka.
Iliyonyooka, iliyo straight, haina kombo kombo, haina shortcut. You either be a Muslim or not. Haina ile kusema niko katikati. Uislamu ndio dini ya Mungu na ni dini inafika kwa Mungu. Uko tayari kuingia kwa hiyo line?
Siko tayari leo.
Kwa hivyo unaenda kwa shetani,
Endi kwa shetani, lakini najua
unakaa tu hapo katikati.
askai katikati.
Haya, mpe huyo asilimu. Michael, umeamua?
Ndio.
Mashallah. Wewe usiondoke, nakuja kwako. Tafuta hiyo dini ya Yesu, unaenda wapi? Tulia hapo, usitoroke. Usiondoke.
Biblia ndio hii,
Mpe hiyo Biblia, muongezee na Imprimatur na African Bible. Tafuta dini ya Yesu, mpe Biblia zote.
hautaepa leo, hautaepa.
Tafuta hapo ndani wapi Yesu alikuwa Mkristo, usiepe. Michael, huyo jamaa alikuwa anakula kona. Mpe Michael asilimu. Kwa hivyo umeamua mwenyewe ndugu yangu kuwa Muislamu. Muislamu takbir. Mashaallah. Kuwa Muislamu ni very simple. Ni maneno mawili tu unatamka. Tayari unakuwa Muislamu na unakuwa wewe ni ndugu yetu. Ukishasilimu unakuwa ni one of us na unakuwa ndugu yetu, na kuanzia saa hiyo ya wewe ukishakuwa Muislamu, basi ni wajibu uanze kujifundisha Uislamu. Kwa Muislamu unatamka maneno ifuatayo. Onyesha moja katika kidole ya kulia. Siraji, Siraji yuko wapi? Siraji unaitwa baba. Siraji unaitwa eh? Haya, sema ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu wa ashhadu wa
Ashhadu an La illa illa lahu walhashhadu walhashhadu walaha wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi.
ashhadu anna Muhammad rasulu lahi. Sema nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad
ni mtume wa Mungu na Yesu Isa ni mtume wa Mungu.
ni mtume wa Mungu na Yesu Isa ni mtume wa.